Mpenzi mtazamaji, karibu kwa uchambuzi wa lesoni wiki hii, ikiwa ni katika somo la 11 na mada ambayo tutakuwa tukiangazia katika juma hili inafahamika kama Muhuri wa Mungu na Alama ya Mnyama, sehemu ya kwanza, kuashiria tutakuwa na sehemu ya pili juma lijalo, ikiwa ni katika wiki ya Juni 3 hadi Juni 9, na kama ilivyo ada tuweze kupata ombi kutoka kwa Mwalimu Anthony.
Tuweze kuomba. Tunakushukuru Mungu kwa wema na fadhili zako. Asante kwa uongozi wako. Tunapoenda kusoma leseni hii, Roho wako Mtakatifu akawe mwalimu wetu na mtafsiri wa kila jambo. Ni katika jina la Yesu naomba hata na kuamini.
Amina.
Amina.
Alama ya mnyama inahusu nini? Somo hili ni mojawapo yanayojadiliwa sana linapokuja suala la matukio ya wakati wa mwisho, na ni mojawapo ya somo lisiloeleweka zaidi. Wengi wanahoji ni microchip ama tattoo, na kuna wale ambao wanahoji ni siku ya ibada, na wengine wanahoji pia ni aina fulani ya nembo ama chapa ambayo watalazimishwa kuvaa kwenye vipaji vya nyuso zao ama mkononi. Je, hili ni jambo halisi ama ni ishara? Lakini kabla ya kujibu hili tuweze kupata fungu la kukariri ambalo linapatikana katika kitabu ni cha Ufunuo sura ni ya 7 aya ni ya 2 na ya 3.
Na hii inasema hivi: nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, mwenye muhuri ya Mungu aliye hai, akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wane waliopewa kuidhuru nchi na bahari, akisema, msidhuru nchi wala bahari wala miti, hata atakapokwisha kuwatia muhuri watakatifu wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao.
Tunapojifunza matukio ya wakati wa mwisho kuhusiana na alama ya mnyama, jambo moja muhimu linalojitokeza ni tofauti kati ya jinsi Mungu anavyotenda kazi na jinsi adui wa roho anavyotenda. Kama ambavyo tumekuwa tukijifunza, masuala makuu katika pambano kuu kati ya Kristo na Shetani yanalenga uaminifu, mamlaka na ibada. Unabii unaoelezea mamlaka ya mnyama katika Ufunuo 13, pembe ndogo katika Danieli 7 na mwana wa uharibifu katika Wathesalonike wa pili 2, wote unazungumzia juu ya mamlaka inayojitwalia mamlaka ya Mungu. Inalazimisha utii na kuanzisha mfumo bandia wa ibada, na wanafanya hivyo kwa kutumia nguvu, kulazimisha na nyakati fulani kwa hongo na zawadi. Yote haya ili kushurutisha ibada.
Kinyume cha hilo, upendo ndio nguvu kuu ya motisha ya ufalme wa Mungu. Badala ya kumwabudu mnyama, watu wa Mungu wanapata furaha yao kuu na kupendezwa sana kumwabudu yeye. Wamejitoa tu ambalo litamfanya yeyote kati yetu asipokee alama ya mnyama katika wakati wa mwisho. Upendo kwa Yesu kwenye kina sana, ambao katika somo hili tutachunguza mada hizi zaidi. Mwalimu, tungeanza na kujua hii alama ni nini?
Naam.
Sababu vile umetangulia kusema, wengine wanasema ni kama microchip vile.
Naam.
Ambayo itaweza kutiwa kwa nyuso zetu mtu akiweza kuenda, kwa sababu Ufunuo pale imesema hawatanunua wala kuuza bila hiyo alama ya mnyama. Sasa wengine wameenda wakasema ni kitu fulani itawekwa, ukiingia kwa duka pale kununua kitu inaweza kuskeni ijue kama uko na ile alama.
Kwa kimombo wanasema barcode.
Naam.
Naam.
Naam, sasa tuweze kuangalia kwa kidogo tu sababu ni sehemu ya kwanza, hii alama ni gani? Mwalimu, tusafiri katika Danieli pale.
Naam.
Tuone kama mtumishi wa Mungu Nabii Danieli alisema nini. Tuangalie na Danieli 7:25.
Danieli 7:25.
Naam.
Biblia Takatifu neno la Mungu inasema, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati.
Kwa hivyo tunaanza na kuona na Danieli.
Naam.
Kuna mtu anaongelewa hapo ama kuna kitu anachoongelea na hicho kitu kinabadili kubadilisha majira Na sheria ya Mungu.
Na sheria ya Mungu.
Si mwalimu, hizi sheria na hapo chini nasema sheria za Mungu na
Naye ataazimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati.
Naam. Kwa hivyo anabadili sheria za Mungu, kumaanisha huyu mtu lazima akuwe anapingana ana Mungu moja kwa moja.
Naam. Naam.
Tuende kwa Ufunuo 14:9 tusikie Yohana anasema nini.
Ufunuo 14:9.
Na Ufunuo 14:9 na 10 pale.
Ufunuo 14:9 na 10 inasema, na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo.
Hapa tunakutana na malaika anapea watu wake onyo watoke kwa huyo mnyama anaye asimu kubadili sheria za Mungu.
Naam. Naam.
Na anasema, anatoa ikiwa ile tulisema ni kwa sauti kuu mwalimu, kuonyesha kuna urgency ya watu waweze kutoka huko.
Anaipaza kwa sauti kuu. Naam. Naam. Kwa hivyo ni jambo la dharura pengine.
Naam, waweze kutoka huko.
Naam.
Na huyu mnyama ni nani mwalimu? Hebu tuone Isaya alisema huyu mnyama vipi kumuhusu. Tuende kwa Isaia 24 mstari wake wa 5 tuone.
Umesema Isaya
24 pale mstari wake wa 5.
24:5
Naam. Tuone Isaia anatuambia nini kuhusu huyu mnyama.
inasema, tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa, kwa maana wameziasi sheria, wameibadili amri, wamelivunja agano la milele.
Wamebadili amri, si wamezibadili amri, kuonyesha kuna amri ambayo specific watu wamefanya nini?
Naam. Wamebadili amri.
Wameweza kuibadili.
Imebadilishwa. Naam.
Mwalimu, ningependa kusema hii mambo ya alama ya mnyama ni mambo inahusu kuabudu, si mambo inahusu kuwekwa microchip ama kuwekwa kitu chochote.
Naam.
Mwalimu, tuone Wathesalonike naam, Wathesalonike wa pili 2:4 anatuambia nini?
Wathesalonike wa pili 2:4.
Naam.
Biblia Takatifu neno la Mungu inasema, 4 inasema, yule mpingamizi ajiinuae nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu.
Naam. Naam, huyu mtu mwalimu tuliona katika Danieli anabadilisha majira na sheria.
Majira na sheria. Naam.
And Isaya akakuja akatuambia anabadilisha amri ya Mungu.
Sheria, amri ya Mungu.
Naam, Wathesalonike ametuambia huyu mnyama anajiinua kuliko juu ya kitwacho Mungu na kuketi katika kiti cha nani?
Naam. Kiti cha Mungu.
Kiti cha Mungu, ili aweze kuabudiwa yeye akiwa Mungu. Kwa hivyo mwalimu, kulingana na hizo somo tu kidogo za kutajataja kwa sehemu ya kwanza, ni dhahiri kwamba alama ya mnyama ni kuhusu kuabudu na kubadili sheria.
Naam.
Je, hii sheria waliweza kubadili ni sheria gani? Mwalimu, tusafiri katika amri za Mungu pale.
Naam.
Tuweze kuona amri ya pale Kutoka 28 mpaka 11 inasema nini?
Kutoka
28 mpaka 11.
28 hadi 11.
Naam, tuone sheria za Mungu zinasema nini.
Biblia Takatifu neno la Mungu inasema Kutoka 28 hadi 11, ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Naam. Naam.
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala mnyama wako wa kufuga, wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba.
Naam.
Kwa hiyo Bwana akaibariki siku ya Sabato na akaitakasa.
Kwa hivyo mwalimu, tunaona kulingana na Mungu, yeye alikuwa na sabato yake ya siku ya saba ambayo aliweza kuibariki na akaitakasa, na pia yeye hiyo siku hakufanya kazi yoyote.
Naam. Na pia kumbuka pale ambapo tunaangalia amri ya nne, tunaweza kujifunza kuwa ni nembo ya Mungu.
Naam. Naam.
Tuliweza kusema Sabato inamtambulisha Mungu kama muumbaji, mumiliki na mwenye mamlaka.
Kweli. Naam. Kwa hivyo katika hiki kisa tunaweza kusema cheo cha upapa kimekubalika kuwa kinatimiza sifa za mpinga Kristo, na alama ya mnyama ni ishara ya utambulisho uweza wa upapa.
Naam. Naam.
Kulingana na wasomaji kadhaa tu, ningependa kupeana quotation mbili.
Naam.
Samahani, nitazisoma kwa Kizungu. Msomaji mmoja ama mwandishi mmoja wa Kikatoliki, hiyo ni kwa mujibu wa kitabu cha Catholic Record of London, September 1, 1923, alisema Sunday is our mark or authority. The church is above the Bible, and this transference of Sabbath observance is proof of the fact. Mwingine anaitwa Chancellor wa Cardinal Gibbons, anaitwa Thomas, anasema of course the Catholic Church claims that the change of Saturday Sabbath to Sunday was her act, and the act is a mark of a ecclesiastical authority in religious things.
Kwa hivyo ni kana kwamba wanajipiga kifua.
Naam, wanajipinga kifua mwalimu kuonyesha vile waliweza kubadili sabato ya Mungu na kuipeleka Jumapili, na wanasema hiyo ndio alama yao. Kwa hivyo alama ni siku, ni ibada, hiyo ibada inayotengenezwa hiyo siku. Lakini Mungu anasema nini mwalimu? Muhuri wake ukoje? Tuangalie Ezekieli anasema nini, Ezekieli 20 pale 12. Sababu kama kuna alama ya mnyama ambayo wanasema ni ibada yao ya siku ya kwanza ya wiki, basi ibada ya Mungu iko vipi? Ilibadilika? Nabii Ezekieli anasema nini?
Ezekieli 20:12 nasema tena, naliwapa sabato zangu ziwe ishara kati ya mimi na wao, wapate kujua ya kuwa mimi Bwana ndimi niwatakasaye.
Kwa hivyo ishara ya Mungu ni nini?
Ishara ya Mungu ni sabato,
Ili tuweze kujua ni yeye anafanya nini.
anatutakasa.
Naam, kwa hivyo ishara ya Mungu ni Sabato.
Naam.
Ishara ya shetani ama alama ya mnyama ni siku ya Jumapili.
Kwa hivyo kumbuka, tuliweza kusema wiki jana kuwa katika kila kweli za Mungu, shetani ana kweli zake bandia.
Naam. Kweli.
Kwa hivyo katika kweli za Mungu, shetani ana bandia zake. Kwa hivyo Mungu akiwa na sabato yake, shetani pia atakuwa na sabato yake.
Naam. Shetani analeta yake.
Nakumbuka kuna vitu viwili ambavyo viliweza kuanzishwa pale Edeni.
Naam.
Jambo la kwanza ambalo Mungu alilianzisha ni ndoa, na jambo la pili ni sabato.
Ndoa na Sabato.
Kwa hivyo vitu hivi viwili tukiona vimeanza kuingiliwa, tunajua basi tuko katika kipindi cha lala salama.
Naam. Naam. Naam.
Naam, na kama vile ambavyo ulisoma katika kitabu ni cha Wathesalonike wa pili, kitabu ulisoma cha Wathesalonike wa pili 4.
Naam. Naam.
Nitarudi nyuma kidogo katika kitabu hiki tuweze kuangalia mambo mawili matatu, tuone tutaweza kujifunza nini. Wathesalonike wa pili 2 4 inasema, yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu.
Mungu. Naam.
Nakumbuka katika kitabu cha Isaya sura ni ya 14 aya ni ya 12, tunaweza kupata kuna kitu ambacho shetani pia alikuwa anakitaka mbinguni.
Naam.
Tutaweza kusoma tuone, je, kuna mahusiano
Ya shetani huko na hiyo.
kati ya shetani na huyu ambaye anataka kujiinua.
Naam.
Tuweze kusoma 12 nasema, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa. Jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa.
Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano katika pande za mwisho za kaskazini.
Naam.
Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Kwa hivyo tunaona hata mbinguni shetani alikuwa anataka kukaa juu, alitaka kuabudiwa.
Naam.
Kwa sababu tunaona mchakato wote wa alama ya mnyama na muhuri wa Mungu ni kuhusiana na masuala ya ibada.
Naam. Kweli. Naam.
Kwa hivyo mchakato mzima unaanza mbinguni kule ambako shetani anataka kujiinua zaidi ya nyota wengine.
Naam.
Akija hapa duniani shetani kuna watu ambao anawatumia ili kuweza kuendeleza mchakato ambao aliuanza mbinguni.
Kweli.
Na tunaona kwa vile ambavyo umesema anatumia
Naam. Wa ibada.
mfumo wa ibada. Kwa hivyo lazima tumtambulishe mnyama kwanza, ndiposa tuweze kujua alama yake ni gani.
Kweli.
Na pasi kumjua mnyama hatuwezi tukajua alama yake ni gani.
Naam.
Watu wengi ukiwa unaenda mawindo lazima ujue ni mnyama gani unaenda kuwinda.
Kweli.
Labda kwato zake zinakaa vipi, ndiposa ukianza kumfuata unakuwa na uhakika yule ambao unamfuata ni mnyama ambaye unatarajia.
Naam. Ndiye mnyama unataka, unamhitaji pa.
Kwa hivyo hautaenda tu kumtafuta bila kuwa na kitu ambacho pengine kinakuelekeza kwa kile ambacho unatafuta.
Kweli.
Naam. Na kama vile ambavyo tumeweza kuelezewa katika kitabu ni cha Ufunuo 13, kwa sababu tunajua kuna mnyama ambaye anatoka baharini na kuna sifa ambazo tutaweza kuziangazia katika kwa yule mnyama ambaye anatoka baharini, na kuna mnyama ambaye anatoka katika nchi kavu, ukianza 13:11 Ufunuo.
Naam. Anatoka baharini pale. Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo tutasoma tu kidogo tuweze kupatiana hoja kidogo ambazo unaweza ukajijazia, je, ukaona kile ambacho umesema ni ukweli kuhusiana na upapa ama pengine ni jambo ambalo tunajitengenezea ama tunatunga sisi wenyewe.
Kweli. Yohana 13:11 inasema.
Ufunuo wa Yohana Ufunuo wa Yohana 13:1 1 hadi 5.
Naam. 11. 1 hadi 5.
Naam.
Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari, mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru.
Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo tunaona ana majina ya makufuru.
Naam.
Nakumbuka katika pembe ndogo ya Danieli 7:25 tuliona pia yeye anakufuru.
Iko anaongea maneno ya makufuru mwalimu.
Naam, tuendelee.
Naam. Mbili inasema, na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule njoka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Nikaona kimoja cha vichwa vyake kama kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona. Dunia yote ikamstaajabia mnyama yule. Ile inasema wakamsujudu yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake.
Kwa hivyo ine tunaona ni ibada kwa sababu kuna kusujudu.
Naam. Nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Tena nani awezaye kufanya vita naye?
Kwa hivyo ni kana kwamba wanamwaminia mnyama huyu, na katika kusujudu kwao wanaona ni mnyama ambaye anatosha, ana nguvu.
Naam. Akona nguvu zaidi sababu anauliza nani anaweza shindana na yeye.
Kwa hivyo ni zaidi ya Mungu kulingana na wao.
Atano, naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru. Akapewa uwezo wa kufanya kazi ya miezi 42. Akafunuliwa kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake na maskani yake, nao wakaao mbinguni. Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa. Na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake halikuwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia.
Na kwa hivyo tunaona ni ibada bado, kwa sababu nane inatuelezea na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima.
Naam.
Kwa hivyo katika siku za mwisho tutakuwa na makundi mawili.
Naam. Kweli.
Kutakuwa na wale ambao wanamsujudu mnyama na kuna wale ambao wanamsujudu Mungu wa kweli.
Naam.
Jambo ambalo tumeweza kulisoma katika 13:5, sijui kama utasoma Yohana 17:11.
Yohana 17:11. 17:11 mwalimu inasema hivi.
Naam.
Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni. Nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa, uwalinde hawa Ili wawe na umoja kama sisi tulivyo.
Kwa hivyo Baba Mtakatifu ni mmoja ambaye ni Mungu kulingana na Yohana 17:11.
Ni Mungu. Naam. Na Yohana pale 17:11.
Kwa hivyo wale wengine ambao wanakuja wakiita mtu Baba Mtakatifu, kwa hivyo unaona hii ni makufuru, ni kana kwamba wanajaribu kumlinganisha na Mungu.
Naam. Makufuru haya. Naam.
Nakumbuka katika kitabu cha Wathesalonike wa pili 2:4 tumesema kuna mtu ambaye atakuja atachukua ofisi ya Mungu
Naam. Naam. Naam, anakalia kiti cha Mungu.
na kukalia kiti cha Mungu katika hekalu.
Naam.
Na ukiweza kuangalia katika Vatican pale ndiko pengine kuna utawala wa kisiasa, ni utawala wanasema civil power, na kwa wakati huo bado ni wa kidini.
Naam. Naam. Wa kidini.
Kwa hivyo ni mifumo miwili inakuja pamoja, mfumo wa siasa na mfumo wa kidini.
Naam. Naam. Wa dini. Ndio maana mwalimu, tunaona yule mnyama ndiye anampa yule njoka nguvu.
Kwa hivyo naam.
Yaani serikali ndiye inaipea ile ule mfumo wa kikanisa nguvu.
Kwa hivyo naam, na ukisoma katika kitabu ni cha Mathayo 23:9 kuna jambo pengine ambalo tutajifunza pia.
Naam. Naam, Mathayo 23:6 9 inasema hivi: wala msimuite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni.
9. Kwa hivyo Baba ni mmoja na yuko mbinguni.
Mbinguni.
Kwa hivyo tumesema na yeye ni mtakatifu.
Naam.
Kwa hivyo hatuwezi chukua sifa za Mungu tukampatia kiumbe.
Tupee mtu. Naam. Hiyo ni makufuru mwalimu.
Ni kufananisha kiumbe kile na Mungu.
Naam, kweli.
Kwa hivyo hili hatuwezi tukalifanya.
Tunaweza wachia alama ya mnyama hapo.
Naam.
Na tuweze kuguzia kidogo kidogo muhuri wa Mungu pia sehemu ya kwanza, tukijiandaa kwa sehemu ya pili.
Naam.
Kwa sehemu ya kwanza kama vile tulianza na kusoma Ezekieli 20:12 ikaweza kusema Mungu
Ezekieli 20:12 nasema tena, naliwapa sabato zangu ziwe ishara kati ya mimi na wao, wapate kujua ya kuwa mimi Bwana ndimi niwatakasaye.
ziwe ndimi, na zikisha kuwa ishara.
Naam.
Twende kwa Timotheo tujue ikiwa ishara kati yetu itatusaidia vipi.
Kitabu cha Timotheo.
Timotheo wa pili 2:19 pale.
Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii, Bwana awajua walio wake, na tena kila alitajaye jina la Bwana na auache uovu.
Naam. Kwa hivyo Mungu anajua watu wake kupitia muhuri wa watu ambao na watu ambao wanaotiwa muhuri ni wenye kulitaja jina la Mungu na wamewacha dhambi zao ama uovu.
Naam. Dhambi zao. Naam. Naam.
Tulisema Waefeso mwalimu, pia Mungu anaweza kujua. Twende Waefeso 1:13 pale
Waefeso 1:13.
tuweze kuthibitisha kwamba Mungu anaweza kujua watu wake kupitia muhuri wake ama kupitia alama yake. Alafu tuweze kusema hii alama je, ni gani haswa?
Waefeso 1:13, Biblia Takatifu inasema hivi: nanyi pia katika huyo mumekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu, tena mumekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu.
Naam. Naam. Kupitia yeye tumeweza kutiwa muhuri na kwa sababu ya kukua na ahadi za kimungu, za kukuweka ahadi za Mungu.
Naam.
Mwalimu, tukienda kwa Ufunuo wa Yohana 12, 14:12 anasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu ambao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Na wana imani ya Yesu Kristo.
Hizi amri za Mungu tulianza na kusema ya kwanza ni amri ya 4.
Naam.
Kwa hivyo ukishika amri ya Yesu, amri ya Mungu ambayo ni amri ya 4, unaweza kutiwa muhuri wa Mungu.
Naam, na pia vile vile tumeweza kuona Roho Mtakatifu ndiye anafanya kile kitendo cha kutia muhuri.
Cha kutia muhuri.
Tutasoma pia katika kitabu ni cha Efeso 4:30 tuweze kuona kuwa Roho Mtakatifu ndiye anafanya kitendo hiki.
Naam.
Inasema, wala msihuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Kwa hivyo tunaona anatutia muhuri hadi siku ya ukombozi.
Kweli. Ya ukombozi.
Kwa hivyo kwa lugha nyingine ni kumwamini Mungu, na ukiwa na ile imani ya Yesu Kristo ambayo tumeizungumzia katika kitabu ni cha Ufunuo 14:12, ukikuwa na imani ya Yesu Kristo, Yesu Kristo aliweza, hakuogopa, alienda msalabani hata akafa kwa sababu ya dhambi za ulimwengu.
Naam. Naam. Ufunuo 12. Naam. Kweli. Naam.
Kwa hivyo na sisi pia vile vile tukikuwa na imani ya Yesu hatutatia Tikiswa, hatutayumbishwa.
Kweli. Naam. Mwana
Tutakuwa tayari kufia imani yetu kama vile ambavyo Yesu aliweza kufia imani yake na akashinda mauti.
na kashinda mauti. Kweli.
Kwa hivyo tutaweza kushinda pia mauti kutokana na ushindi wa Yesu Kristo.
Kweli.
Naam.
Mwalimu, hii alama ya Mungu ilianza wapi? Hebu turudi mwanzo pale tuone hii alama ilianzia wapi, sababu kuna watu wanasema ilianzishwa sijui wapi na watu fulani.
Naam.
Tuende mwanzo pale 2:2-3 tuone inasema nini.
Kitabu ni cha Mwanzo 2:2-3. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Naam.
Mungu akaibariki siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya.
Kwa hivyo Mungu aliumba Sabato siku ya saba na akaipeana, akaibariki watu wakuwa wanafanya nini?
Naam. Naam. Wanastarehe na
Wanastarehe. Naam, na kwa ukumbusho wa uumbaji.
naam.
Tukikuja kwa Agano Jipya, tunakuja tunaona Yesu ndiye Bwana wa Sabato, mwalimu, pale kulingana na Mathayo 12:8 ama Marko 12:28.
Naam. 27 na 8.
Naam, inasema Yesu ndiye Bwana wa Sabato.
Ndiye Bwana wa Sabato.
Kwa hivyo Sabato ni ya Mungu, si mtu alianzisha, hiyo ni Mungu mwenyewe ndiye alianzisha.
Naam.
Na mwalimu, mpaka pale mbinguni itakuwa, tuende kwa Isaia tuone kama ina 66 22 23, tuone kama hii Sabato inaishia hapa.
66. Kwa hivyo ni pengine ni hoja hafifu kusema kuwa Sabato ni ya pengine
Wengine wanasema naam, wengine wanasema ni ya Wayahudi mwalimu.
ni Wayahudi, lakini ukiangalia katika Biblia nzima hakuna mahali ambapo Sabato ya Mungu imeitwa Sabato ya Wayahudi.
Ya Wayahudi.
Kwa kila mahali inasema Sabato ya Mungu.
Naam. Ya Mungu. Naam.
Kwa hivyo Sabato ni ya Bwana wala si ya Myahudi, sababu katika uumbaji hakukuwa na Myahudi hata mmoja.
Naam. Tumeiona kutoka ipo na Myahudi. Naam.
Naam, kwa hivyo umesema tuende katika kitabu ni cha Isaya 66 22.
Isaia 66:22 pale. Naam. Tuone je, pale ilipoanzia uumbaji na mbinguni ipo, tukienda mbinguni tutaikuta ama inaishia hapa?
66 22 na 3 inasema katika kama vile mbingu mpya na nchi mpya nitakazofanya zitakavyokaa mbele za Mungu, asema Bwana, ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa.
Naam. Naam.
Na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, na sabato hata sabato, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele za Mungu, asema Bwana.
Wanadamu wote, asema Bwana.
Na sababu la wanadamu wote kuabudu ni kwa sababu sabato ilifanywa kwa sababu ya wanadamu wote, si kwa sababu ya Wayahudi.
Naam. Wanadamu. Naam, wote. Wayahudi.
Kwa hivyo kuna wale ambao pengine katika hoja zao wanasema kuwa Mungu aliweza kusulubisha zile amri zake katika msalaba.
Naam. Naam.
Na pengine niweze kukupatia ambao wanasema ni challenge, uweze kujichallenge wewe kama Mkristo kwa zile 10.
Naam. Naam.
Nataka unitajie mbili ambazo zimesulubiwa katika msalaba. Sitaki utaje moja.
Naam.
Nataka utaje tu mbili kwa zile 10.
Kweli. Naam.
Kwa sababu watu wengi kwa sababu ya kutotaka moja wanashika zile zingine 10 na kuzitupa zote.
Naam. Kweli.
Sasa nataka unitajie mbili ambazo Mungu pengine amezikataa ama ambazo zilisulubiwa kwa zile 10.
Naam. Na utupie andiko.
Kwenye comment section pale unaweza ukacomment ukatuelezea ni baadhi ya amri zipi zile ambazo
Naam. Zilitiliwa msalabani pale.
ziliweza kusulubiwa msalabani ama ziliweza kumalizika pale msalabani.
Naam. Naam. Ufunuo 7:2
Naam. Naam.
inasema hivi: nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, mwenye muhuri wa Mungu aliye hai, akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wane waliopewa kuidhuru nchi na bahari, akisema, msidhuru nchi wala bahari wala miti, hata nitakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao.
Kwa hivyo tunaona muhuri wa Mungu ni unapatiana ulinzi, kwa sababu kuna kitendo ambacho kinataka kufanyika.
Naam. Kweli.
Mungu anataka kuziangusha zile ghadhabu zake, na kwa hivyo kuwalinda watu wake lazima wawekee muhuri.
Naam. Naam.
Na muhuri si jambo pengine ambalo ni kitu ambacho kinasomeka, kwa sababu ukisoma katika kitabu ni cha Kumbukumbu la Torati, tutasoma katika kitabu ni cha Kumbukumbu la Torati 6:8 na 9.
Kweli.
Kumbukumbu la Torati sura ni ya 6, usome aya ya 8 na 9.
6:8 inasema, Yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako. Tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako.
Ukisoma katika muktadha wa dondoo hii inazungumzia amri za Mungu.
Naam.
Kwa hivyo wanaambiwa waweze kuzifunga wapi?
Kweli.
Kwa mkono, alafu
Naam. Nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako.
katikati ya macho yako. Katikati ya macho kuna nini? Akili.
Kuna ubongo, naam.
Kuna ubongo pale.
Naam.
Na pengine sijui tuelezee ubongo kazi yake ni gani?
Kazi ya ubongo ndiyo
Inafanya maamuzi. Maamuzi yote yanafanyiwa pale.
inaamua kila kitu.
Kwa hivyo uamuzi ambao binadamu anafanya ni katika ubongo wake.
Kila kitu. Ubongo. Naam.
Kwa hivyo ndiposa tunaambiwa ni katika kipaji cha uso na katika mkono, na tuweza kujua mkono kwa nini pengine wiki ijayo.
Naam. Naam.
Na wanasema katikati ya macho yako.
Tisa.
Na je, unatumia macho kufanya nini?
Kutizama.
Kutizama, kuona.
Naam. Naam.
Kwa hivyo macho ni ya kutizama. Kwa hivyo lazima uweze kufunuliwa macho yako ya kiroho, ndiposa ukaweza kuziona zile amri za Mungu kwa imani.
Naam. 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 Naam.
Bila hiyo hauwezi ukaziona.
Na wanasayansi wanasema mwalimu, hapa katikati ama akili ya mbele pale ndio inatumiwa, naam, ndio inatumiwa kwa kufikiria na judgment.
Wanasema frontal lobe judgment inafanyika pale.
Naam, naam.
Unajua kuna wale watu ambao wanasema kutakuwa na unyakuo wa siri, kwa sababu wale watu ambao wananyakuliwa wasije wakaingia katika the seven wrath, zile the seven plagues ambazo zitatokea siku za mwisho.
Naam.
Lakini kumbuka tunajua yale maafa ambayo yatakuja siku za mwisho, Mungu anawalinda watu wake kutokana na maafa yale, ndiposa anawawekea muhuri.
Muhuri, naam. Muhuri, naam.
Na vile vile tuko na kitabu ambacho ni cha kitabu ni cha Mwanzo 45:10. Tunaona wana wa Israeli walipokuja katika nchi ya Misri waliweza kuwekwa mahali fulani, na tutajua mbona waliwekwa mahali pale.
Umesema Mwanzo 45:10.
Inasema vipi?
Nao utakaa katika nchi ya Gosheni, utakuwa karibu nami, wewe na wanao na wana wa wanao na wanyama wako, ng'ombe zako na yote ulio nayo, nami nitakulisha huko.
Naam, soma katika pia kitabu ni cha Kutoka 9:26.
Kutoka 9:26. 26 ama 9 mwalimu?
9:26.
26 inasema hivi. Katika nchi ya Gosheni peke yake walikokaa wana wa Israeli haikuwako mvua ya mawe.
Kwa hivyo tunaona katika yale mapigo ambayo yalikuwa yakianguka katika Misri haikuangukia Waisraeli ambao walikuwa wamekita kambi katika Gosheni.
Naam. Pale Gosheni pale.
Kwa hivyo Gosheni ilikuwa ni kana kwamba ni nchi ambayo ilikuwa na ulinzi kutokana na mapigo ya Mungu.
Naam. Naam.
Na vile vile tunajua katika mapigo ya Mungu ambayo yako karibu kuja, pale ambapo wale malaika ambao wamesimama katika pembe nne za dunia wakiachilia zile pepo zianze kuvuma, watu wa Mungu watakuwa na ulinzi.
Za nchi. Naam. Naam. Watakuwa wamelindwa. Mwalimu, mtu kauliza, tumesema sana hii muhuri ya Mungu ni sabato yake takatifu.
Naam.
Wakauliza hiyo sasa siku tunaweza ijua aje? Sijui kama tugusie kidogo katika pale kitabu cha Luka Mtakatifu. Tusome pale 23,
53.
53 na 54 kidogo.
Naam.
Kitabu cha Luka 23:53 inasema hivi. Akaushusha akauzinga, hapo tunaongelea mwili wa Yesu.
Naam.
Akaushusha akauzinga sanda ya kitani, akauweka katika kaburi lililochongwa mwambani, ambao hajalazwa mtu bado ndani yake. Na siku ile ilikuwa siku ya maandalio, na sabato ikaanza kuingia. Mwalimu, tukienda pia kwa kitabu cha Marko 16:1 na 2. Marko 16:1 na 2 inasema hivi. Hata sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalene na Mariamu mamaye Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka. Hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma wakaenda kaburini, jua lilipoanza kuchomoza. Mwalimu, ukisoma Biblia za translation ya kisasa Zinawekanga vizuri kabisa, zinasema hiyo siku ya maandalio ilikuwa Ijumaa, na zinasema hiyo siku ya kwanza ya wiki ilikuwa Jumapili. Kwa hivyo tunaona siku ambayo iko katikati hapo ndiyo siku inaitwa Sabato.
Na pia vile vile ukisoma katika kitabu ni cha Mariko 16:12, tunaona katika siku ya kwanza ya juma watu walikuwa wakienda shambani, hawakuwa wanaenda katika ibada.
Naam. Kweli.
Tutasoma katika kitabu ni cha Mariko 16:12, baada ya hayo akawatokea watu wawili, miongoni mwao ana sura nyingine, nao walikuwa wakishika njia kwenda shamba.
Naam.
Kwa hivyo siku ya kwanza ya wiki hadi siku ya sita ya wiki Mungu ametuagiza tuende kazini, lakini siku ya saba ni kupumzika.
Watu wanaenda shambani. Shamba. Kazini. Naam.
Na kwa hivyo tumeona pia hawa walikuwa wakitekeleza jambo hilo, walikuwa wanaelekea shambani.
Naam. Mwalimu, Kutoka 16:23 inasema hivi: akawaambia, ndilo neno alilonena Bwana, kesho ni starehe takatifu, Sabato takatifu kwa Bwana.
Naam.
Okeni, hapo tunaongelea pale wana Israeli walikuwa wanakusanya ile mana.
Mikate ilikuwa ikinyesha kutoka mbinguni.
Naam.
Naam.
Kwa hivyo siku ya Ijumaa walikuwa wanakubaliwa kuchukua mara mbili na ikuwa inaharibika ili wakule keshoe ambayo ilikuwa ni Sabato. Lakini siku zingine ungechukua zaidi ilikuwa inaharibika.
Naam. Na ukisoma pia katika kitabu ni cha Kutoka 16:4, tunaona Mungu alikuwa akinyeshesha mkate ule ili aweze kuwajaribu watu wake ikiwa watazishika zile amri zake.
Kweli. Naam. Amri za Mungu. Naam.
Naam, tutazidi kuzungumzia suala la muhuri wa Mungu na alama ya mnyama katika sehemu ya pili wiki ijayo.
Naam.
Natumai yale ambayo hatujagusia katika juma hili tutaweza kuyagusia katika wiki ijayo, ili tuweze kumtambulisha mnyama huyu ni nani kama vile ambavyo tumemtambulisha, lakini kwa kindani hata zaidi, na tuweze kuongelea zaidi kuhusu muhuri wa Mungu na vile ambavyo mtu anaweza pata muhuri huu wa Mungu ili aweze kuepuka mapigo yale ambayo yanakuja na aweze kunusuru nafsi yake.
Naam. Kweli. Naam. Kweli. Ya. Naam.
Na kumbuka makundi ni mawili, kuna wale ambao wanafuata mwanakondoo kutokana na upendo ambao wako nao kwa mwanakondoo, na kuna wale ambao wanafuata mnyama.
Naam. Naam. Naam.
Wiki jana tuliweza kusema kutokana na zile ishara ambazo anazifanya.
Anafanya miujiza pale.
Kwa hivyo ni swali tu ambalo tutaweza kujiuliza, je, tutafuata ishara ama tutafuata Mungu? Kwa hivyo ni jambo ambalo tutajiuliza na tujijibu.
Naam. Kweli.
Tumefikia tamati mwa uchambuzi wa lesoni wiki hii. Natumai mnazidi kubarikiwa. Naomba mjumuike pamoja na sisi wiki ijayo katika somo la 12 tuweze kuangalia swala la muhuri wa Mungu na alama ya mnyama sehemu ya pili.
Na kama kuna kitu tunaweza hatujasema ama ungependa tuweze kukiangalia kwa undani zaidi, unaweza tuachie hapo kwa komenti na bila shaka tutaweza kuona.
Naam, tutamatishe kwa ombi, tuamini tuombe.
Naam.
Mtakatifu Muumba, tunakuja mbele zako tukiwa na wingi wa shukurani kwa yale ambao tumeweza kujifunza katika juma hili. Tunaomba ukatuvuvia Roho Mtakatifu ambaye anaweza kututia muhuri mpaka siku ambayo unakuja, siku ya ukombozi. Tunaomba kweli zako zikaweze kututakasa, zidi kuwa pamoja na sisi na wasikilizaji, na ni katika jina la Yesu tunaomba hata na kuamini.
Amina.
Amina.